Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa kweli, kwanza nilidhani kwamba leo ingezungumzwa sana mchango wa Ngombale ndani ya CCM. Huwezi ukazungumza CCM bila Ngombale. Yako mambo makubwa ameyafanya. Mimi nimekuwa katibu mwenezi wa CCM. Sidhani kama kuna katibu mwenezi alikuwa bora kuliko Ngombale. Pale nimekuta alama zake nyingi sana. Sasa leo tunapoadhimisha miaka 41 ya kuzaliwa CCM, nadhani vizuri wakapatikana watu wazungumze mchango wa Ngombale. Hakuna namna utaizungumza CCM bila kumzungumza Ngombale. Yako machapisho ndani ya CCM ambayo yanaleta mageuzi makubwa ndani ya CCM ambayo ni kazi ya Ngombale. Lakini mimi namkumbuka Ngombale wakati tunafanya uamuzi wa kupeleka wajumbe wa NEC wilayani. Ngombale ndiyo mjumbe wa NEC peke yake ndani ya NEC aliyepinga hadharani na akamtaka mwenyekiti arekodi kura yake ya hapana kwamba anakataa wazo lile. Na baada ya miaka 5 ya kupractice kile tulichokiamua, sasa tumerudi kwenye mawazo ya Ngombale. Huyo ndio Ngombale ambaye aliweza kusimama wakati wajumbe wote wa NEC 400 wanasema twende kulia, yeye alisema twende kushoto. Sasa wito wangu kwa wana CCM leo ni kwamba ni vizuri tunapomwenzi Ngombale tumuenzi kwa kutokuwa mabubu kwa mambo ambayo hatukubaliani nayo. Kama yako mambo tunadhani ni vizuri tukashughulika nayo, basi tusimame imara katika yale tunayoyaamini. Hichi ndicho naweza kusema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.